TBC Online tupo katika maombolezo uwanja wa Magufuli, na hapa nipo na moja kati ya wasanii nasema nguli na wakongwe hapa nyumbani, Mzee Yusuf. Mzee Yusuf, ni kipindi cha maombolezo, naona uko na nguo nyeusi kabisa. Ni rais ambaye ametutoka, hayati Daktari John Pombe Magufuli. Unamzungumziaje katika tasnia ya muziki ambayo wewe umefanya kazi kwa muda mrefu sasa?
Kwanza naweza kusema ni rais shujaa anayeamini mawazo yake na anayafuatilia mawazo yake, anasikiliza, anatekeleza. Ni rais, mimi namuita ni rais wa ajabu, wa ajabu. Ana roho ya kipekee yake, yaani ana kitu cha pekee, wa kipekee.
Tumeshuhudia akiambatana na wasanii wengi sana wakati wa kampeni, wakati wa shughuli zake, na kuna wakati mpaka anakuja kupiga ngoma mwenyewe matukio mbalimbali. Unakumbuka nini katika mchango wake katika muziki?
Kwanza hili ndio hata sisi wasanii wengi limetutisha, kwa sababu sapoti yake na vile tulikuwa tuna mipango aliyokuwa anataka kufanya mpaka tunavyoendelea hivi, nasema itakuwaje? Itawezekana kweli hawa jamaa wasije wakapuuza? Wana, yani tulikuwa tunaogopa, lakini katika jamaa anasema kwamba mziki unaweza kuwa ingizo la pato la taifa. Kwa hiyo ni jambo la uhakika kabisa. Ana mawazo ambayo anayaamini, anasema nina imani. Hili jambo zito sana mtu kuongea hivyo. Yeah. Yani mtu I say ndio hivyo tumemkosa.
Ni hayati hivi sasa Daktari John Pombe Magufuli. Viongozi wa sasa ni yapi ambayo wayachukue ili tasnia ya muziki iende mbali zaidi?
Wayachukue yote yote aliyokuwa nayo, na najua Mama Samia atakuwa na yake mapya ayaongezee, chachu itakuwa kubwa sana. Naam.
Sasa na kitu gani ambacho kipo hapa nyinyi wasanii na mpo wengi sana hapa Chato?
Hii ni tumechaguliwa huku mbalimbali kwenye kwaya nani tarabu, ili tumeitwa kama All Star wa sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumefanya wimbo mmoja wa kuomboleza. Ni kitu ambacho kinatukusanyisha na wizara ndio imeamua kufanya hiyo kitu, kukusanya wale watu. Yote ni Magufuli, yani kama si yeye kilikuwa hakuna hicho kitu.
Sasa Mzee Yusuf.
Asante.
Sasa ni Mzee Yusuf, msanii ambaye sina haja ya kumuelezea sana, nafahamika kwa kile ambacho amekifanya, na tunaendelea kuongea na wasanii mbalimbali hivi sasa. Tunaongea na H Baba, H Baba ambaye naye ni msanii wa muda mrefu katika muziki wa dance. H Baba, habari za kwako? Hapo kwa nyumbani H Baba najua.
Salama kabisa. Ni nyumbani kabisa, lakini bado tuna huzuni mkubwa kwa kuondokewa na baba yetu, shujaa wetu. Kwa hiyo bado kidogo hatupo sawa.
Unamuelezeaje hasa katika tasnia ya muziki?
Kila mtu Mungu huwa anampa ukubwa wa namna ya kuendesha watu. Kiukweli JPM kavunja rekodi ya dunia. Nikisema kavunja rekodi ya dunia, inakuwa ni rais wa kwanza duniani ndani ya miaka 5, yaani tuseme miaka 4, kuleta maendeleo makubwa ya wazi, yani ya kutazama. Hajawahi na haijawahi kutokea kwa rais yoyote duniani, kwa sababu hicho kitu sisi wenyewe tunajivunia, na pia katupa imani ya kujiamini kwa watu wote, awe kijana nani, yani kashatujenga, yani katujenga kiukweli, katujenga yani kiukweli. Watanzania sasa hivi tumekuwa mashujaa, sababu kila mtu anajiamini na tunaamini kile tunachokifanya, sababu baba alitujenga. Kwa hiyo baba ametangulia, mama amebaki. Kwa mama ni mama yetu, atatimiza na atamalizia yale ya baba ambayo alikuwa ameacha, ambayo alikuwa anatarajia kuyamalizia. Mama atamalizia, sababu tuna imani na mama pia, sababu wazazi ni wawili duniani, ni mama na baba.
Umezungumza vizuri sana H Baba, labda nikuulize tu swali la mwisho kabisa. Hayati Magufuli daktari alikuwa anaamini sana katika umoja, na kuna wakati alikuwa anawaambia kuweni wamoja, kuweni wamoja wasanii. Hilo mmelifanyia kazi vipi?
Hilo mimi nishaliomba muda mrefu sana, na pia baba yetu alikuwa anapenda hivyo, na kwa mara ya mwisho aliweza kutuunganisha wasanii na kuunganisha Alikiba, Diamond, Harmonize kwa pamoja. Lazima uangalie ni picha gani aliitazama mbele. Alitazama umoja ambao unatakiwa wasanii waungane kuwa wamoja, sio mmoja kuonea wenzie, wote wawe kitu kimoja. Wakishakuwa kitu kimoja, wasukume gurudumu la kuitangaza nchi yetu, kwa sababu maslahi ya nchi yetu kwa upande wa sanaa sasa hivi tulikuwa tuna asilimia kubwa sana sana, pato kubwa lilikuwa linatoka kwenye sanaa ni kubwa sana. Kwa hiyo kwa kumwenzi mzee, mimi nilikuwa naomba Kwa kumwenzi mzee, hao wasanii watatu na wasanii wengine wote tushikamane, tuungane, tuwe kitu kimoja, tuijenge nchi yetu kwa pamoja kwenye tasnia ya sanaa.
Asante sana H Baba. Asante sana.
Nashukuru sana.
Ni H Baba na nimemaliza kuongea naye. Yeye ni msanii mkubwa hapa Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki, akizungumza naye. Sasa nipo na DJ Sweet Lady. DJ Sweet Lady, habari za kwako?
Salama kabisa.
Habari zinaendaje za maombolezo?
Mwenyezi Mungu anasaidia, naona tunamaliza salama.
Sawa sawa. DJ, najua umefanya kazi na hayati Daktari John Pombe Magufuli, unamuelezaje na unakumbuka nini wakati wa kazi zenu ukifanya kama DJ?
Mheshimiwa Rais kwanza alikuwa ni mtu anayependa wanyonge kama yeye, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda mtu afanye kazi. Yaani upo kwenye kazi naye, kwa vile ni mtu ambaye alishikilia kwamba hapa kazi tu. Kwa hiyo hata sisi ambao tulikuwa tunafanya kazi na yeye, ulikuwa unapambana usiharibu. Yes, lakini vile vile ni rais ambaye alikuwepo unajisikia kwa binafsi yangu nilikuwa najisikia raha sana nikimsikia akiongea. Yes.
Na DJ Sweet Lady, ukiangalia kipindi chake cha takriban miaka 6, ni kwa kiasi gani sanaa imekuwa ya muziki na mmeheshimika nyinyi?
Wasanii wameheshimika sana. Kwanza kwenye hotuba zake mbalimbali alikuwa sana anasisitizia wasanii kubeba wasanii. Na ndio maana hata Wizara ya Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo inatuangalia sana, yani kwa upande wa wasanii. Yes.
Sasa nashukuru sana DJ Sweet Lady, bila shaka tuendelea kuzungumza na wewe kadiri tunavyoendelea na maombolezo haya.
Asante sana.
Sasa naam, DJ Sweet Lady, hao ni baadhi ya wasanii wengi wapo hapa, tutaendelea kuzungumza nao katika TBC Online, lakini kumbuka kwamba hayati Daktari John Pombe Magufuli alikuwa ni kipenzi sana cha muziki. Kama nakumbuka wakati wa uzinduzi wa mabweni ya Magufuli ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam alienda kupiga tumba ama ngoma, lakini pia hata katika ujio wa ndege ambazo yalifanikisha kununuliwa za shirika la ndege Tanzania alienda pia kupiga ngoma, lakini aliweza kuwakutanisha wasanii watatu wakubwa hapa nyumbani, Harmonize nazungumzia, lakini pia Diamond Platnumz na Ali Kiba. Ni rais aliyekuwa mpenzi sana wa muziki, hayo yanajidhihirisha. Bado tupo hapa hapa, tutaendelea kupatia mambo mengi kupitia TBC Online.